Wa min a'mali aljahiliya, na miongoni mwa amali za ujahiliya, wa'du albanati khashyata al'ari au alfaqri, ni kwenda kuwaua watoto wa kike kwa kuhofia aibu ama ufukara, yani umasikini. Wakati wa ujahiliya, Makureish walikuwa wanawazika watoto wao wa kike wakiwa hai, wakiwa hai. Hii ni kabla alislami, katika zama za ujahilia. Lakini leo sisi tupo kinyume nao kidogo, lakini pia tupo kwenye hayo hayo mauaji. Vipi? Mtoto wa kike kenda kufanya umalaya huko, kaenda kudanga, kesho yuko na Muhammad, kesho kutwa yuko na John, mtondo yuko na Peter, mtondogoo yuko sijui na Joseph. Amekwenda kupata mimba pa mimba ile baba hajulikani wa nani, kwa sababu waliochangia hicho kisima si ni wengi, kila mmoja anachota maji kwenye hicho kisima. Sasa hapa akiangalia wa Joseph, wa Peter, wa Muhammad, wa John, tena afadhali ukiwa kidogo una vijipesa utasingiziwa wewe hiyo mimba, kwa sababu mwanamke akikupenda anaweza kukupa mtoto hata kama sio wako. Unalijua hilo? Hawa watoto ambao tuko nao kwenye majumba yetu haya, we angalia vizuri tu, kuna watoto wengine huenda hata si damu yako na mtu hujui. Tena ndio huwa anakupenda sana mtoto huyo kuliko wengine. Mfano tu, tusije tukawauliza wake zetu haya maswali, maana anayejua baba wa mtoto ni nani? Ni mama mwenyewe. Tumeelewana vizuri? Sasa yule binti baada ya pale amebeba ujauzito ule, kaulea kwa tabu na dhiki, anakuja kuizaa ile mimba. Akishaizaa tu ile mimba, yule mtoto anamtia kwenye mfuko, anamfungafunga. Alfajiri saa 10 anakwenda kumtupa chini ya bridge. Mtoto yule maskini ya Mungu kazaliwa akiwa na afya njema, yuko hai. Leo mama anaamua kumwadhibu, anamtupa yule mtoto, anakufa, anatokwa na roho yake kwa dhiki na tabu, anashindwa kupumua vizuri. Hii ni mojawapo katika mambo ya kijahilia. Wapo mabinti leo wanatoa hizi mimba kwa kuwaua watoto. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha azza wa jalla harrama alaykum uquqa al-ummahat, hakika ya Mwenyezi Mungu enyi Waislamu, enyi wanadamu, ameharamisha juu yenu kugombana na mama zenu wazazi. Mwenyezi Mungu ameharamisha mtoto wa Kiislamu kwenda kugombana na mama yake mzazi. Wa wa'ada albanati, jambo la pili, na kuwazika au kuwaua watoto wa kike. Jambo la tatu, wa man'a wahati, na kuzuia haki ya mwenyewe. Leo hapa kati yetu sisi Waislamu, huenda kuna watu wana haki za watu wanashindwa kuzitoa zile haki, na sio kwamba hawana uwezo wa kuzitoa zile haki za watu, lakini kwa sababu ya ujeuri na kiburi alichokuwa nacho, anamwambia nenda popote, hii haki huwezi kuipata. Je, hakuna watu waliowakopesha watu hapa 30,000 40,000? Yule bwana akatoa ahadi, nitakuja kukulipa inshallah baada ya miezi miwili. Imefika miezi mitatu, imefika minne, mwenye haki anaifuata, anamuuliza, vipi ndugu yangu, si nilikukopesha wewe 40,000 30,000, hata mimi nina uhitaji wa hiyo pesa. Anamwambia, sikiliza bwana, chendacho kwa mganga hakirudi bwana. Wewe kama ulinipa, wewe samehe tu bwana, ulitoa swadaka, mimi wala sikurudishii. Shekhe, lakini ni haki yangu hiyo. Hata mimi najua ni haki yako, ndiyo maana nakwambia hivyo, nenda popote wala huipati haki hii. Alafu yule aliyedhulumiwa wajua anasema nini? Basi inshallah nimekuachia Allah. Mwenye kuambiwa maneno haya anaona yeye ameshinda, kamzidi nguvu yule, si ni kweli? Kamzidi nguvu. Lakini wakumbuka ya kwamba Allah jalla wa ala la yadhlimu ahada, hamdhulumu yoyote.
Kama asipomlipia hapa, atakwenda kumlipa yauma alqiyama. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2408, Muslim kaipokea kwa nambari 593. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1749.